Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na MunaLove hapa.
Yep.
MunaLove inaonekana amekerwa sana na baadhi ya mashabiki zake.
Okay.
Hawa tunaweza tukasema ni mashabiki zake au maheta.
Ni wafuasi wake wa Instagram ambao wamemfollow, lakini ambao unajua mtu akikufollow sio kila mtu anakuwa anakupenda.
Yeah.
Kuna wengine wanataka kujua unafanya kitu gani. Hao ndio wanamkosoa, lakini kuna wengine pia ni wakuta mashabiki zake kweli, lakini wanaumia kitendo anachofanya, labda kuonekana anafanya masajali mara madimples, kwa sababu ni wewe udu Freemason mlokole gani uko unafanya vitu kama hivi ambavyo sio vizuri. Ndio maana nataka kuamini, nataka kile maneno yanayosemekana kwamba ulimtoa mtoto wako kafara, nataka kuamini wa ukweli, kwa sababu unayoyafanya sio vizuri. Kwa hiyo hicho kitu unakuta ni mashabiki zake pia wana makasiriko.
Ba. Sasa hapa bwana MunaLove ameamua ku watolea uvivu au kuwatusi kweli kweli wale wote ambao wanakuja kwenye akaunti yake Instagram na kuanza kusema alimtoa mwanae kafara ili aweze kuingia Freemason na aweze kupata pesa ambazo alizonazo sasa hivi mpaka anaenda kufanya masaji na nini na vitu kama vile.
Yep. Okay.
Sasa hapa MunaLove bwana ameandika jumbe tofauti tofauti, na wa kwanza tumekwisha kukusogezea, lakini ili tupate muunganiko mzuri wacha tusome na wenyewe.
Okay.
Anasema katika vitu na vichukia katika dunia wa Tanzania ni kuniita mimi Freemason, eti nimemtoa kafara mtoto wangu. Anasema sijui nakula matunda ya kafara. Anasema nimefanya surgery kwa mapenzi yangu na nikawa mkweli ili tusiulizane na hayo matusi yenu. Anasema na kuombeana mabaya kila siku, sijui mkoje yani. Kwani kuna mtu ataishi milele huku duniani? Hapana. Kwa nini sasa kila siku mnakuja na makomenti yenu ya kipumbavu? Nimemuua mwanangu ili niwe Freemason au tajiri. Na kwa utajiri gani nilionao mimi? Mbwa nyie.
Okay.
Unaona? Akaja tena akaandika kwamba nia yenu mnipanikishe nifike hospitali, pumbavu zenu nyie. Anasema kama mimi nimemtoa mtoto wangu kafara, mlinisaidia kuzaa. Anasema kama Freemason tulikuwa wote wachawi wa maisha ya watu nyie. Yaani mtu asiishi maisha yake ya furaha na amani, eti kwenu ni kosa, pumbavu kabisa. Anasema kisa ulokole ndo mniandame tu. Anasema kwamba mimi pia ni binadamu, sio Mungu, niacheni, sitaki.
Matusi yenu.
Kwa kumbe tatizo linaanzia hapa kwamba kisa ulokole ndo mniandame.
Amechoka. Mniandame.
Kwa watu wanasema we kama ni mlokole utaenda kufanya surgery.
Yeah, kwamba unajua, afu unajua wanaamini katika madhehebu ambayo ya Wakristo ambayo yanaaminika kwamba ni watu wa Mungu na wataki mchezo mchezo ni walokole. Ndio maana hadi kunasikia kwamba kuna binti mlokole. Utasikia ni nini? Naona siku hizi kama mlokole. Yaani au msabato. Sasa unajifanya mlokole siku hizi unajifanya msabato. Yaani ile jinsi unavyokuwa umekaa, unavyojiweka, unafanyaje? Yaani wewe unaona walokole wanaga mambo ya ovyo ovyo. Sasa akionekana mambo ya sajali nini, alafu mlokole anaimba nyimbo za kumsifu Mungu mara kwa mara, anacheza mara sebene la Yesu mlokole, alafu unafanya vitu kama vile, wanaanza kusema hapana, huyu amejifunika kivuli cha Mungu lakini ni Freemason. Kwa sababu yani hapa kwa tujua vile Mungu si Mungu Mungu, lakini ni Freemason. Lakini yeye anafanya maisha yake, anafanya vitu kwa maisha yake. Yaani msianze kumpanikisha kwamba eti si nini umemtoa kweli mtoto wako umemuua. Hapana, yeye anafanya kwa ajili ya maisha yake.
Ndio maana hata yeye anasema kwamba nia yenu mnipanikishe nifike hospitali.
Kwamba msione mtu anaishi kwa furaha na amani Freemason. Acheni hizo.
Anasema kwamba kisa ulokole ndo mniandame tu. Anasema mimi pia ni binadamu, sio Mungu. So anasema kila kitu nikifanya eti ni kafara, kafara, kafara. Anasema pumbavu kabisa. Akafyonza.
Kwa makasiriko yale ya juu.
Anasema kwamba kama unipendi na umenifollow basi wewe ni fala. Anasema kwa nini usiniunifollow? Unaniangalia ili iweje mbwa wewe? Anasema yani kama umenifollow na unanichukia jitukane mara 100 wewe. Anasema maana wewe unajilazimisha kunichukia wakati moyo wako na mimi kwamba wakati moyo wako uko na mimi.
Moyo wako. Okay.
Anasema mbwa wewe.
Niache kabisa.
Amechukia.
Kakasirika, hajapenda.
Anasema wanafiki wakubwa nyie, Mnajifanya kunichamba ulokole fyo. Anasema nikiweka maandiko ya Mungu siwaoni komenti chache kweli kweli, lakini nikiweka vitu vingine mnaongea kama mmewekewa booster. Anasema kwendeni na unafiki wenu. Anasema akinijua Mungu na mtu anayenipenda inatosha, sio mpaka unijue na wewe pia.
Inatosha kabisa kwamba akimpenda Mwenyezi Mungu inatosha. Na hao wachache ambao kumpenda marafiki zake inatosha pia. Kwa wamuache. Unajua kila mtu aga na maisha yake. Unajua ni kwamba changamoto iliyopo sisi binadamu, mtu ambaye ana expose maisha yake mtandaoni ndo anakuwa anaongelewa sana, lakini kuna watu ambao wanafanya vitu vya ajabu, hata ambao wanakuja comment wanakuta wanafanya mambo ya ajabu, familia zao zinafanya vitu vya ajabu, lakini kwa sababu tu hawajulikani wanakuwa tu wanaamua yanaishia kule chini kwa chini. Lakini kama na nyinyi mngekuwa maisha yenu mna expose mtandaoni kama wanavyofanya ama star, basi ungekuwa tunajua mambo mengi zaidi, sasa kwamba kumbe na huyu mbona anafanya hivi, unaona zile. Kwa hiyo kila mtu ana maisha yake by the way. Kwa sababu yeye ni star ndio maana mnajikuta mnamfuatilia sana. Msifike point mwache mtu aishi maisha yake.
Huyu nani MunaLove anasema kwamba mimi nilienda kufanya surgery na nikaweka kuhusiana na news za surgery kwa mapenzi.
Love. Nikawaambia.
Nikawaambia kwa mapenzi.
Ili sasa mkaona nimebadilika.
Ili tukaanza kuulizana na kutukana na matusi. Kwa hiyo lakini kuonesha kwake ndo kumegeuza.
Imekuwa ndo fimbo sasa ya kumtukana.
Kwamba bwana, kumbe ulienda kufanya Freemason, ulienda kufanya surgery kutokana na pesa za Freemason ambazo ulimtoa mwanao kafara.
Okay. Kwa sasa kwa mpaka sasa hivi, yani miaka yote iliyopita hiyo toka mwaka 2018 si 17 huko mpaka leo hii ndo pesa ndo imetoka sasa hivi, yani kwenda akafanya na surgery. Maana kama pesa
Wenda Freemason ilikuwa katika uchunguzi.
Wanaangalia angalia kwanza wana mgawio, gawio tusubiri gawio la mwaka 2021 hapa tutakupatia na wewe kafungu ataka milioni 50. Kwa hiyo kapata kafungu lake, lakini sio hivyo bana, maisha yako hivyo. Yeye kafanya hivyo kwa yeye kama maisha tu, naye anaendana na kasi ya dunia. Kwamba sio watu bana wanakuwa kulingana na pesa yako, madaktari bingwa wapo. Kama kuna madaktari wa kufanya operation ya mtu labda wana uvimbe tumboni, basi kwa hao tena madaktari wanaweza kutengeneza tumbo likawa dogo au likawa kubwa. Hawa madaktari wanaweza kutengeneza pua yako ikawa kubwa au ikawa ndogo. Kwa madaktari ambao wanaweza kutibu homa ya ini, madaktari wanaweza kutibu kitu fulani, pia wanaweza kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo na yeye kaenda kutibiwa ambapo alikuwa haumwi, akasema kwamba jamani, mimi nataka paja langu liwe kubwa, niwekeni hivi. Akatengeneza. Kwa madaktari wapo, ni pesa yako. Kwa kaenda kufanya vile, lakini bado Watanzania wanamuona kama vile ndo Freemason umetaradadi. Mlokole, unasali kanisa gani wewe, unakuja umefanya masaji yako mbele ya Mungu. Sasa, watu kuna ubili mle mle, akasema jamani, mbona wanamwataki sana? Akasema kwamba hapana, lazima niwajibu, sio kama nawaogopa. By the way, kuna mdada mmoja jana alikuwa amemposti lakini ameondoa ile post yake. Anasema yani wewe, yule mdada alikuwa amecomment hivi anamkosoa. Yule MunaLove akachukia sana. Ikabidi akamtafutia mwanamke, akachukua akaja akaposti picha yake. Akawa amebeba katoto, akasema kwamba wewe una mtoto na umenitukana hivi kwamba mimi ni mtoto wangu kafara, na wewe una mtoto wa kiume huyu hapa, nimekuona nimekuposti. Tuone kama utakuja utafika salama na maisha yako, au mtoto wako atakutendea, yani mtoto wako kama atafika na atafanya kitu ambacho unachokitegemea. Uone mtoto wako anaweza kaja akatokea kwa mbeleni, yakamtokea kama Patrick, na wewe utakuta ni Freemason. Hatari.